Nataka niseme ni asante kwa wale mmenisikiza. Sasa leo naongea tena jioni ya leo kujilinda na wale maadui wanaoshambulia hatima zetu, wale maadui wanaochukua nyota zetu, wale maadui ambao wako tayari kunyamazisha na kuondoa utukufu wetu ili tusiendelee kufaulu, tusiendelee kufanikiwa, tusiendelee kufanikiwa maishani. Sasa kuna vitu ambavyo ni sehemu ya mwili wako ambayo nataka kuhadharisha. Hizi sehemu uwe mwangalifu, watu ni nani anayegusa sehemu ile na ni nani ambaye anapata nafasi kufikia sehemu ile na ni kwa sababu gani yule mtu anafikia sehemu ile. Jambo la kwanza nimesema ni DNA. DNA yako. Mtu ambaye anataka DNA anataka ya nini? Na ni wapi unapeleka ujumbe unaohusika na DNA yako? Mpaka uwe mwangalifu, anataka ya nini na ni kwa nini anahitaji jambo lile. Ja pili ni nywele zako. Ule mtu ambaye anachukua nywele zako anapeleka wapi? Wengi wamepoteza heshima, wengi wamepoteza ndoa, wengi wamepoteza fedha, wengi wamepoteza biashara. Mambo mengi ya watu imeharibiwa kupitia kwa nywele. Ndio maana nataka kuambia wale wandugu mahali ambao mnaketi na kunyolewa, lazima uelewe ni nani ananyoa kichwa chako na nywele zinapelekwa wapi. Na dada, ni nani ambaye ananyoa anatengeneza kichwa chako na nywele zinapelekwa wapi? Kwa hivyo nywele zina present uwezo mkubwa sana, utukufu wa mwanadamu. Maandiko yanasema ya kwamba nywele wamepewa wanawake kama iwe badala ya mavazi. Nywele ndefu ina represent utukufu kwao. Na ndio naona wadada wanalinda nywele zao sana. Nataka nikueleze ya kwamba Samsoni alinyolewa, nguvu zikapotea. Zilipomea nywele, basi uwezo na mafuta yakaongezeka tena. Nywele zina nguvu na zina kazi ambazo zinaweza fanya maishani mwa mtu. Ni lazima uelewe nywele zako zinaenda wapi na ni nani anachukua nywele zako. Kwa hivyo ukiota kwamba mtu ananyoa nywele zako, hiyo ni kupoteza utukufu. Mtu anakuibia utukufu wako. Mtu anaondoa kitu cha heshima kwako, kitu ambacho kitafanya uweze kufanikiwa. Ni vizuri uwe mwangalifu, ujue ni nani ambaye anagusa nywele zako. Kugusa kitu ingine ni kichwa, kichwa yako, forehead, yani uso. Pasiwe na mtu tu rahisi kugusa uso wako. Wale watu ambao wana uzoefu wa kugusa uso, kunayo sababu ambayo inafanya mtu aguse uso. Kwa hivyo ndio uruhusu mtu aguse uso wako. Wale mnaoenda makanisani, ni vizuri kuelewa ya kwamba si kila mhubiri anaruhusiwa kugusa uso wako mpaka mwenyeji aweze kupeana ruhusa. Na hiyo ushauri nitawapatia wahubiri. Wahubiri wengi wana tabia ya kwamba kama amepewa madhabahu ahubiri ama apeane neno, anajua kwamba yeye anaweza kupeana neno na anaweza kuombea watu na anaweza kufanya lolote. La hasha. Kuna vitu vitatu kwa madhabahu kama wewe ni mhubiri mgeni. Jambo la kwanza, umeitwa pengine ni kuhubiri. Sasa lazima uelewe ni kipindi cha neno kwa madhabahu umepewa, ama kuna kipindi cha kuombea watu, kuhudumia watu umepewa, ama kuna kipindi cha matoleo umepewa. Hizo sehemu tatu ni mzuri sana kuzilinda kwa madhabahu. Iwapo umepewa microphone wewe mhubiri mwenzangu, alafu kaambiwa hudumia watu, ni vizuri uulize mwenyeji wako, je, nikimaliza kuhudumu naweza kuombea watu? Je, naweza kuchukua hela sadaka? Lazima utafute uhuru wa mwenyeji wa madhabahu, mwenyeji wako, ili upate ruhusa. Usifikirie kwamba ukiitwa kuhubiri kwamba ni lazima una ruhusa ya kuhubiria watu, kuwaita majina, kuwawekea mikono, kuchukua hela zao, kuchukua sadaka. Hiyo ni tabia ambayo siamini kwamba inatokana na Mungu. Lazima kwa madhabahu tuwe na nidhamu na tuheshimu madhabahu, tujue ya kwamba yuko mtu ambaye Mungu ameteua pale. Na mwenyeji wa madhabahu yale kama hajapeana ruhusa uweze kuwekea watu mikono, wewe mhubiri mgeni, usiendelee kuwekea watu mikono kwamba Roho wa Mungu amekuelekeza.
Maana Roho wa Mungu hawezi kwenda kinyume na mpangilio ambao mtumishi wa Mungu ameweka. Kwa vile maandiko nasema roho wa nabii huwa anatii nabii. Mnanielewa? Hapo nimewapa ushauri wa hubiri. Kwa hivyo tukienda kwa madhabahu yoyote ya kigeni, kama umepewa microphone kufundisha, uliza kabisa. Kama ukiongozwa kuomba uombe, na kama ukiongozwa kuwekea watu mikono uwekewe, uruhusiwe na mwenyeji wa madhabahu yale. Ni tabia tu nzuri, ni heshima pia, manake siku ni za mwisho, na yule ndiyo mchungaji wa watu wale, anajua chakula ambacho anawapa, anajua chakula ambacho hafai kuwapa. Kuna mhubiri moja alikuwa na hudumu hapa kwangu, watu wamejaa, anahudumu neno vizuri, anaombea watu akiweka mkono, anaimba vizuri, lakini ikija siku ya kesho kama walikuwa 100, kesho wanakuwa 80. Akiendelea ile siku ingine wanakuwa 60. Akiendelea ile siku ingine wanakuwa 40. Unashangaa, huduma mbona nzuri, maombi mazuri, sifa nzuri, uimbaji mzuri, na mbona watu wanapungua? Kumbe kuna kuanga na uwezo juu ya mtu. Anaweza sema mambo mema, lakini uwezo ulio juu yake ni uwezo ulio kinyume. Kwa hivyo tuwe waangalifu pale. Jambo lingine, sehemu nyingine ya muhimu ni wale wadada, mwangalie matiti. Ni nani ambaye anagusa matiti yako? Si kila mtu unaweza ruhusu kugusagusa matiti. Kuna wengine watakuambukiza kansa, kuna mambo mengi mabaya yanaweza kutokea. Sehemu nyingine ni sehemu ya mkojo wako. Mkojo wako usichukuliwe na mtu yeyote. Lazima ujue ni nani yako amechukua mkojo wako na kusudi gani. Kwa nini anachukua mkojo? Maana kupitia kwa mkojo mambo mengi mazuri yanaweza tokea kwako ukiyatumia, na pia mabaya yanaweza kutokea. Madaktari kuna vile wanaweza kutaka kutafuta maswali fulani katika maisha yako, watakwambia nenda kakojoe mkojo kalete, kwa sababu kupitia kwa hiyo kuna information ambao watapata ili waweze kujua wanakushauri vipi na wanakutibu vipi. Kwa hivyo mkojo ni jambo la muhimu sana, usiliachilie hivi hivi katika maisha ya mtu yeyote. Ni vizuri uelewe ni nani amefikia mkojo wako na ni sababu ni gani. Jambo lingine ni hii sehemu ambayo inaitwa mate, mate ya mwanadamu. Mate ina nguvu sana. Katika Yohana 9 ule mstari ule, maandiko yanasema Bwana akatema mate chini, akatengeneza matope, akampaka. Naye akaenda akamwambia nenda kanao mto Siloamu, akanawa, akarudi anaona. Kulikuwa na vita, wakabishana wale watu pale Wayahudi, kwa sababu muujiza aina hii hawajawahi ona. Lakini swali ni kwamba mate ndiyo Yesu alitumia. Kwa hivyo mate yana nguvu sana. Kuna watu wanaweza chukua mate yako wakaharibu mambo. Kuna watu wanaweza yachukua wakafunga mambo. Kuna watu wanaweza chukua wakadestroy maisha yako. Uelewe ni nani anafikia mate yako na ni kusudi gani mtu anakuambia tema hapa mate yako. Kwa nini? Anataka nini? Get a proper information. Get informed. Kitu kingine ni damu. Damu yako isije tu katoa damu, watu wanakimbia wanaenda kuifanyia uchawi. Ni vizuri uelewe kwamba damu ni kitu ambacho kimebeba mambo yako na kinaweza kukufungulia milango ama kikafungulia. Jambo lingine ambalo uangalie ni uwezo wa mwanamke ama uwezo wa mwanaume wakati wanakuwa pamoja katika masuala ya ndoa. Ule uwezo ni muhimu, na wanawake wengi wajanja, wakora, wauaji, wale makahaba wanaotumia nguvu za giza, wametumia mipira hii za kondomu, wanaenda kwa wanaume ambao ni matajiri, wanachukua hizi, wanavaa mpira, alafu wanachukua huo uwezo wa wanaume, wanadanganya, wanakwenda kutupa, lakini wanachukua wanapelekea waganga. Basi utakuta kuona ya kwamba yule mtu alikuwa na gari sasa hana, yule mtu alikuwa na duka linaendelea vizuri sasa hana, yule mtu alikuwa kazini amesimamishwa, mikosi imetokea, amefutwa. Na kisha ni kwa sababu inaitwa spiritual transfer. Hiyo ina uwezo wa kutransfer mali kutoka kwa mtu tajiri kuingia kwa mama yule kahaba aliyefanya utajiri ule mchezo na yeye. Kwa hivyo wale wanaume mnaotembea na wanawake msiowajua, mnatembea na wanawake wanaowaambia lazima uvae mipira, ni uelewe ya kwamba uko kwa hatari ya kupoteza mambo ya muhimu katika maisha. Sehemu nyingine ni mkono.
Kusalimiana kwetu hapa Afrika mara nyingi watu wanapeana mikono, lakini nawadharisha kwamba kupitia kwa kusalimiana mikono unaweza ukapeana nyota yako, unaweza ukaibiwa mambo, na uwe mwangalifu ni nani unasalimia kwa mkono na kusudi ni gani. Kuna watu wana nguvu za giza, kuna watu wana mipango mibaya, ukiwapa mikono rahisi kuchukua mambo yako. Jambo lingine ni kitovu. Nani anagusa kitovu chako? Hiyo mpaka pia mtu wa Mungu uwe mwangalifu uweze kuelewa ni nani anagusa kitovu. Kimeunganishwa na uhai. Kwa hivyo yule anagusa kitovu sababu ni gani? Elewa mambo yale. Jambo sehemu nyingine nimeenda haraka haraka ni sehemu ya tunaita private part, yani ya mwanamke au ya mwanaume, sehemu nyeti ya mwanamke au ya mwanaume. Nani anafunguliwa mlango pale? Kusudi gani linafunguliwa? Sababu ni gani? Mpaka uweze kuelewa na uwe umeridhika na ile sababu, na ujue ni nani, na ujue vizuri kuna madhara, ujue vizuri kuna madhara na pia kuna faida zake. Kwa hivyo uelewe na Mungu akusaidie katika sehemu hii, utakuwa umejilinda mambo ya hatima, mambo ya nyota na mambo ya utukufu wako. Inuka wangaze, maana utukufu wako umefisha kufika. Lakini usipochunga taa itazimwa, usipochunga transfer itafanywa, usipochunga mambo yako yataharibiwa, hela zitaondoka mikononi mwako kwa sababu ya kuishi maisha yasiyo na nidhamu, yasiyokuwa mwangalifu katika maeneo haya nimezungumza. Mungu akusaidie na Mungu akutetee kwa jina la Yesu. Asante kwa kutazama. Tukutane tena kwa video hiyo ingine. Bye bye.